Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa, lakini hapa si siasa. Kuna vile nitakueleza ni kipi ambacho kimefanyika baada ya wagonjwa kuamua kuandamana moja kwa moja kuelekea afisi za Afya House, afisi za Wizara ya Afya humu nchini na kulalamikia mambo ya SHA ama SHIF baada ya kutofanya kazi na kutosaidia Wakenya licha ya kulipa hela kila mwezi. Ai, wagonjwa wakatoka hospitali wakaelekea katika afisi za afya. Waziri wa afya humu nchini Deborah Barasa ameona kitu ambacho ni kizungumkuti maishani mwake siku ya leo, siku ya Jumatano. Ni kipi hiki ambacho kilifanyika? Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili msikize vile wagonjwa walitoka katika hospitali ya Kenyatta wakaandamana moja kwa moja kuelekea afisi za afya humu nchini kulalamikia mambo ya SHA ama SHIF kwa sababu haionekani kama inasaidia Wakenya licha ya kulipa kila mwezi. Kuna kanda naweka hewani tusikize vile kuliwaka katika ofisi ya afya humu nchini. Kabla niweke hiyo kanda tusikize ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea. Nashukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na leo nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio ili nilete hii kanda kwa njia ya picha kwa sababu nilitoka afisi kidogo, lakini kuanzia hapo kesho asubuhi tutakuwa tunaonekana kwa picha. Naomba msamaha kwa hilo. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, hata katika mtandao wa Facebook, na kumbuka kutupea a like ukipenda a thumbs up. Karibu. Sasa leo kuliwaka katika afisi za afya humu nchini. Tusikize vile wagonjwa waliandamana moja kwa moja na kuingia katika afisi hizo. Tusikie vile walileta sarakasi katika ofisi hiyo. Tusikize.
Let me cry with this mother. And he knows as he was there. And this, we are outside there waiting the gate. We are at the gate waiting. 20 patients. We have walked all the way from Kenyatta Hospital, coming here for treatment. From last week, Wednesday, the systems are not working. And I have come here to protest, to say that they are not working. There are patients in the ward who have been discharged and they have not been treated. This man has a child. Come sit here. He has come all the way from Kibwezi. Come and sit here. His child has swollen at a coin. From yesterday, he has been waiting for the SHA to work. It is not working. We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not approving. We have walked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal. We have been in Kenyatta waiting for that portal to open, and it is not opening. It is not working. Please be aware, it is not working. Approved. Now you can imagine I've decided to come and help her. And also me, myself, I'm sick. We also have other patients. There are people who could not walk. We have walked all the way from Kenyatta Hospital. Miguu, mpaka huku. Na tumeteremka huko in hiyo NHIF building. Nothing was done. We were not helped. So when we come here, we are coming here as Kenyans, and we are asking for whoever is approving or whoever, whatever is happening. Can you talk the truth? And that is all I'm requesting as a Kenyan. But when you pay, pesa inaingia. I paid, inaingia. Lakini when it comes to approval, hakuna.
Umesikiza vile wanasema ya kwamba wagonjwa wanaenda kutafuta huduma katika hospitali na wamekuwa wakilipa. Wengine wametolewa katika hospitali kwa ukosefu wa kufanya kazi wa system ya SHA. Hapo zamani tulikuwa na NHIF, ilikuwa inasaidia watu kwa kulipa shilingi 500 kila mwezi na wengine kulipa hata 1700 kulingana na kiwango cha hela ambacho unakabidhiwa kila mwezi, na Mkenya wa kawaida alikuwa analipa shilingi 500 kila mwezi. Baada ya uongozi wa Rais William Ruto kuingia mamlakani, wakaleta mabadiliko, wakang'oa NHIF ikatolewa, wakaleta SHA, ukipenda SHIF, ambayo inalazimisha kila Mkenya kujiandikisha. La sivyo, kupata huduma katika hospitali za umma ni kizungumkuti. Sasa wagonjwa hawasaidiki na mpango mzima wa SHA, wanaambiwa ya kwamba SHA ama system haifanyi kazi, ina fail kila wakati, na Wakenya wamekuwa wakilalamikia utoaji huduma kupitia system ya SHA. I want to put this into perspective. Swali tunajiuliza, kwa nini tulihamishwa kuelekea mpango mzima wa SHA? Siri ni ipi ambayo imefichwa na Wakenya hawajui? Ndio, kila Mkenya anataka kupata huduma za afya humu nchini na katika mahospitali yote ya umma na mahospitali ya kibinafsi. Lakini vile kunaonekana, kuna madai kwamba SHA haifanyi kazi, hii SHIF haifanyi kazi, na wagonjwa wamekuwa wakilia, wakilalamika kila wakati. Kwa nini watu wanalipa hela zao kila mwezi na hawasaidiki? Serikali inastahili kuweka mikakati kupitia waziri wa afya Deborah Barasa kuhakikisha ya kwamba system ya SHA inafanya kazi ili kusaidia wagonjwa. Unajua kuna uwezekano wa SHA kutofanya kazi, kutosaidia Wakenya wale ambao hata yule hana hela kabisa, anaenda anafanya contract mradi alipe hela za afya, akigonjeka ili asaidike. Na akigonjeka akienda hospitali asiposaidika, nani analaumiwa? Lawama inawekwa kwa nani? Huyu Mungu akaaye katika kiti cha enzi anaona vile watu wanalia, wanatoa machozi kwa SHA kutowasaidia wakati wanatafuta huduma za afya katika mahospitali mbalimbali. Waziri Barasa amekuwa akitetea mradi mzima ama mpango mzima wa SHA licha ya Wakenya kulalamika na kulia kila wakati, lakini leo kulionekana tofauti. Penye imefika, hata wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika NHIF wanastahili kuhusishwa ili kuelewa ni kivipi system hii ya SHA inaweza kurekebishwa ili kusaidia wale ambao wanatafuta huduma za afya. Imefika wakati sasa Rais William Ruto aingilie kati ili, kwa sababu kuna mabilioni ya pesa yaliweza kutumika. Kuna madai kwamba ni bilioni 104 ambazo zilitumika kuhamisha mpango huu kutoka NHIF kuelekea SHA, ambayo inadaiwa kwamba haisaidii popote pale Wakenya wanapotafuta huduma za afya. Sielewi ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Mara mawaziri wengine wanalaumu serikali ambayo wanayoihudumia, wengine wanasema ya kwamba tuko kwa ofisi lakini hatuoni ni kipi ambacho kinaendelea. Shida iko wapi? Rais mtukufu ambaye tunamheshimu Ruto sasa hivi anastahili kutafuta njia na mbinu zote kuhakikisha kwamba experts wamesaidia haswa katika kitengo hiki cha afya, kwa sababu the most sensitive ministry in this Republic of Kenya ni health. Maana hii inasaidia na kuokoa maisha ya watu. Ni Wakenya ni wangapi ambao Huenda wameaga dunia pasipopata usaidizi wa SHA. What do you think, mpenzi mtazamaji? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yalikuwa yanaendelea haswa katika afisi za SHA ama afya humu nchini. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na tukutane in the next video. Usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed.